Uhali gani mtazamaji wa Off Pitch TV, asante kwa ambaye tayari umesha subscribe na unapata yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Nipo hapa nikujuze yale mengi ya kimichezo, lakini kwanza subscribe Off Pitch TV. Mimi ni Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Nimesikiliza interview ya Dimitar Pantev baada ya mchezo wao dhidi ya Nsingizini Hotspurs kumalizika, lakini nimestajabishwa sana na kile ambacho yeye amekizungumza. Sijui kama ni ego, kwa maana ni aina ya kocha ambao wanapenda kujisifia kama ilivyo kwa Jose Mourinho, ama kuna kitu ambacho pengine labda kipo, labda tutakiona huko mbeleni, ama labda pengine alikuwa na wajibu wale watu ambao walikuwa wanazungumza kuhusiana na yeye na vyeti. Labda ninukuu kile ambacho alikizungumza kwenye hiyo interview, alafu then nitakujuza kwa nini kimenishangaza hiki kitu ambacho kimetokea. Dimitar Pantev yeye amesema hivi, haya ni mahojiano ambayo amefanya na mtangazaji Nikolev Janega, ambaye huyu ni yupo pale Eswatini TV, alimfanyia interview. Yeye alisema hivi, bao tulilolipata mwishoni mwa first half lilisaidia kuongeza kitu kwa wachezaji wangu akilini mwao, sababu niliwaeleza ni lazima tufunge bao kipindi cha kwanza. Iliongezea kujiamini, tuliporejea kipindi cha pili tukawa bora sana. Tumepata matokeo mazuri, yani ushindi wa magoli 3-0 ugenini ni positive result. Lakini sijafurahishwa na mchezo sababu wachezaji wangu wamecheza kwa asilimia chache sana vile ambavyo nilikuwa mimi nahitaji. Tunarudi mazoezini kurekebisha, sababu ni lazima wacheze kama ambavyo mimi nataka. Mechi bado haijaisha hii. Tuna dakika zingine za kucheza wiki ijayo. Kocha hajaridhika na kile ambacho kimetokea. Unadhani ni ego ya huyu kocha, ama unadhani ni ukweli wa kile ambacho anakizungumza? Ama je, kuna kitu ambacho pengine bado tunaweza tukakiona kwenye hii Simba? Hofu yangu mimi ni moja tu, kuweza kudumu na Dimitar Pantev. Hofu yangu ipo hapo. Sijui mkataba gani ambao Simba ameingia na Dimitar Pantev, lakini Dimitar Pantev ananishawishi mimi kuamini kwamba mkataba wake wa miaka 2 huenda baada hapo asiongeze mkataba, tukamuona sehemu nyingine, kwa sababu Simba ikitaka kocha CV zaidi ya 200 huwa zinatumwa. Taarifa ambayo tunapataga, watu wanatuma kwa sababu wanajua Simba ni daraja la kufika sehemu. Kocha ambaye ameondoka kwa maana Fadlu Davids alifanya kazi hadi nchi ya Russia, CSKA Moscow, alifanya kazi kama kocha msaidizi. Huenda hii ilikuwa CV kubwa sana ya yeye kuweza kumfanya afike mbali, lakini alivyorudi bado CV ile haikumbeba mpaka aliyekuwa kocha ambaye walifanya wote kazi Maritzburg United akaamua kumchukua kama kocha msaidizi kwenda naye Raja Casablanca. Nakumbuka kwamba timu mara nyingi sana huwa inafanya communication na kocha mkuu. Ule kocha mkuu ndo anakuja na kocha msaidizi. Kwa maana bado CV yake ya kufanya kazi barani Ulaya haikumbeba yeye Fadlu Davids, bali alibebwa na rafiki yake kwenda kuwa kocha msaidizi katika klabu ya Raja Casablanca. Hata wakati Raja Casablanca anavunja mkataba na kocha huyo, bado hawakuwa na imani na Fadlu Davids kwa maana ya kumpa timu, mpaka Fadlu Davids ilimlazimu aende timu nyingine ambayo ilikuwa ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba. Sasa Simba ndo ikamfanya yeye Fadlu Davids awe bora baada ya yeye kufanikiwa kwenda kucheza mpaka fainali ya CAF Confederation Cup na kuifanya Simba kuwa nafasi ya 4 kwa wakati ule, nafasi ya 5.
Kabla ya sasa yeye kuweza RS Berkane kufanya kile ambacho amekifanya mpaka sasa hivi tunaona kidogo wameteremka pale ambapo alikuwepo. Lakini Fadlu Davids kile ambacho alikifanya aliipandisha pale. Hii CV ilimfanya wale ambao hawakuwa na imani naye, kwa maana Raja Casablanca, kumpa timu kuwa kocha mkuu. Hivi sasa wamemchukua, wamemweka kama kocha mkuu. Kwa maana kufanya kazi Ulaya na kufanya kazi Simba. Kufanya kazi Simba ni bora zaidi kuliko kufanya kazi huko, kwa sababu Simba inakutengeneza CV yako wewe ya kuaminika. Taifa kama la South Africa ni taifa kubwa sana, ligi yao ni bora sana kuliko ligi ya Tanzania. Lakini Simba ina dunia yake. Yaani kuna NBC Premier League afu kuna Simba Sports Club. Kwa sababu kila ambacho anakifanya Simba mara nyingi sana inakuwaga ni gumzo sana. Simba ambayo ilikosa makombe miaka mitatu imewezaje kumshawishi kocha ambaye alichukua CAF Confederation Cup akiwa na Usma, akaja akachukua Super Cup dhidi ya Al Ahly akiwa na Usma, kuja Simba ambao mafanikio yake ilikuwa ni kucheza robo finali ya CAF Champions League, lakini misimu mitatu pasipo kuchukua kombe lolote lile. Lakini kocha huyu namba 3 barani Afrika, namzungumzia Benchikha, alikubali kuja Simba akiamini kwamba Simba ni sehemu ambayo inaweza ikamtengeneza yeye akafika mbali. Alikosa tu subra, lakini kama angeendelea leo hii naamini tungemwona katika klabu ya Al Ahly ama Mamelodi ama Wydad, pengine labda tungemuona kwenye michuano ya FIFA Club World Cup, kwa maana kombe la dunia la vilabu. Kwa hiyo Dimitar Pantev bado anaitegemea sana Simba, na hii inakuwa ni win-win situation, kwa maana kocha anafanikiwa na wakati huo Simba anafanikiwa. Fadlu Davids ametengeneza CV yake, amefanikiwa, ameenda kuvuna mpunga, analipwa pesa ndefu sana, lakini wakati huo Simba nayo imenufaika baada ya nao kuchukua medali, baada ya kuzungumzwa na majirani zao, kwa maana Young Africans hawajawahi kucheza fainali na wao wamecheza fainali. Kwa maana Simba amefanikiwa na yeye kocha amefanikiwa. Kwa hiyo namuelewa Dimitar Pantev kusema kwamba hawajacheza vizuri kwa sababu bado anataka timu iwe bora sana ili mtengeneze yeye CV aweze kufika mbali, na wakati huo Simba itakuwa imefika mbali. Alinishangaza baada ya kikosi kutoka. Kiukweli mimi kama mimi nilisema kwamba huyu kocha huenda asidumu Simba kwa sababu unapanga kikosi hakuna kiungo mkabaji mkatakuni, yaani kwa maana Mzamiru Yassin pamoja na Yusuf Kagoma wote hawakuwepo. Akaingia na soft midfield kwa maana Nabi Kamara, alafu pembeni yake tena akamweka namba 8 ambaye majukumu yake mengi ni kuzuia kuliko kukaba, kwa maana Neo Maema. Juu yake kuna Jean Charles Ahoua, alafu pembeni akaingia na Elie Mpanzu Kibisawala, ambaye walau Elie Mpanzu Kibisawala anaweza akakuofa kidogo naye akarudi nyuma kuja kukaba. Lakini the rest unaweza kuona aliingiza timu ambayo ilikuwa soft sana. Chamou Karaboue alimweka nje alafu akamweka Nangu. Watu wengi wakasema huyu hajawahi kucheza kimataifa, hana experience. Huyu kocha anapanga nini? Lakini huyo huyo Nangu ndo akaenda akascore goli la kwanza. Hivi bado utahitaji vyeti kutoka kwa Dimitar Pantev, yani akupe vyeti ili uamini kama yuko kocha bora? Inafikirisha, eh? Basi ndo ujue kwamba tuthamini na tuheshimu taaluma za watu. Na ile game niliangalia sana. Kiukweli Simba niliona wamebadilika kwenye maeneo mengi sana, hasa kwenye fitness, Kujiamini kwa wachezaji pamoja na kujituma kuliongezeka kwa asilimia kubwa sana. Mimi naweza kusema ni marufuku tena kumweka Nabi Kamara benchi. Ni marufuku kwangu mimi. Nabi Kamara iwe kwenye namba 6 ama iwe kwenye namba 8, atafutwe tu mtu wa kucheza naye. Kwa sababu eneo la kiungo jamaa yupo vizuri sana, ana spidi, kasi, sio mchoyo wa kuachia mipira, anajua kujiposition, physicality yupo vizuri. Yaani ana sifa zote za kuwa eneo lile la kiungo. Umeona pasi ya kisigino ile ambayo ameitoa kwenda kwa Morris Abraham, ilikuwa superb sana. Hakika Simba wanapita kwenye njia yao ambayo wamezoea kupita. Kila laheri kwao, wafanya vizuri, wafanikiwe kuingia makundi. Kila laheri kwa Dimitar Pantev, naamini kuna makubwa ambayo tutayaona. Lakini wewe unao nafasi pia ya kudondosha komenti yako hapo chini, lakini usiache tu kusubscribe. Lakini kama una biashara yako unataka utangaze nasi Off Pitch TV, tucheki kwenye namba yetu ya simu hiyo ya 0711659593 ili na wewe uweze kuipa thamani biashara yako. Mimi ni Yusuf Katalambula, usisahau kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii, huko pia tuna mengi ya kushare nawe. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.